Sana wanafurahi kuleta watoto wao kwamba hebu tuwapeleke, tumpeleke kwa Mbarikiwa, tuende naye kwa Mbarikiwa huyu akaweze kusaidika. Sasa unakuta pamoja na kwamba wamewaleta watu wengi wamebadilika, lakini
Yesu ni wangu wa uzima wa... We, ndo kazi niliyokupa hii, ndo kazi nilivyokuambia mimi ufanye hivi.
Samani mama, samani.
Nitakufukuza.
Mazingira ya kazi, samani.
Nitakufukuza.
Samani mama, samani.
Hatuelewani. Na wewe unalima hapo umefanyaje fanyaje? Ndo kulima hivi?
Samahani, samehe mama.
Ndo kulima hivi?
Nisamehe.
Hivi kwa nini hamwezi kujiongeza? Kila kitu mpaka nikupange, mara lima hivi, palilia hivi, ng'olea hivi. Kwa nini hamwezi kujiongeza?
Nisamehe mama.
Nitakunyang'anya kazi, vibarua wengi mjini hapa. Hatuelewani.
Nisamehe mama.
Cheki cheki, magugu yamebaki baki humu. Nitachafuka mimi, nitachafuka sasa. Inaumiza sana. Acha, inatosha kulima. Na majani hayo kuyaona.
Nisamehe mama.
We kijana njoo, nimesema angalia huko.
Sawa mama.
Majani huko. Mboga zimenyauka. Hazieleweki, bilinganya ina chungu na chungu nini? Nimesema huku we, hatuelewani.
Aha.
Alafu zimwagiliwe vizuri sana.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa, sawa.
Chifuria vizuri, mwagilia maji, hizi mboga zichanua vizuri. Mimi sasa siwezi kwenda kununua tena bilinganya sokoni wakati kuna wafanyakazi hapa.
Sawa, sawa.
Mshahara wangu na hapa nini sasa? Nitawafukuza.
Sawa mama.
Nimesema kulima huku, acha huko kwanza. Chifuria vizuri.
Ah, nisamehe.
Chifuria vizuri, lima vizuri zipendeze. Sio hivyo. Nishikie Biblia yangu hapa. Sasa nitachafuka sasa. Check sasa nimejibona mguu. Ah! Lima huko, leta.
Ah, mama.
Lima huko. Haraka sasa. Paka mkono wangu umeteguka hapa. Kwa nguvu. Hey, hey, hivyo hivyo. Check, hey, umekata hiyo, umekata hiyo. Unaona uvivu unaosema, umeona?
Nisamehe mama, nisamehe mama.
we mtumishi,
Umeona?
Nisamehe mama,
Umeona uvivu unaosema?
we mtumishi, we mtumishi, habari ya siku dada?
nisamehe mama.
Salama.
Naona uko busy. Sasa nani huyu amegombana na nani?
Wafanyakazi wasumbufu, wasumbufu.
Unajua toka niko kule nikajua unagombana na mwizi, kumbe ni wafanyakazi.
Si vibarua wa akili hazishiki.
Yaani usimuone mtu yuko hivi ukajua hana akili. Jaribu kumheshimu mtu na utu wake. Usije ukawa unaishi na mtu nyumbani ukaanza kumkemea, kumbe huyu anaweza akabadilika kesho akawa juu yako, wewe ukawa maskini kabisa. Kwanza we aije uli shida. Yaani we dada, ona vinyanya chungu vilivyo vibaya hivi, ukawakemee wafanyakazi wako.
Vimefanyaje? Vimefanyaje? Si wamwagilia, si uvivu wao?
Sio uvivu wao. Aya, mimi nataka nikuonyeshe sasa mazingira yangu ya kazi. Ona sasa, hebu lete. Wewe unatakiwa uwe mfano kwa kila kitu, katika usemi, katika mwenendo, alafu na nini? Na usafi. Angalia usafi wa Biblia yako.
Biblia imefanya nini?
Wewe Biblia kweli hivi? Alafu unamhubiria mtu Mungu anaweza hivi?
Katika wewe usiangalie Biblia yangu imechakaa hivi, lakini sasa sinaandikia mafundisho kwenda kuwafundisha watu tenzi.
Angalia daftari ndugu. Sasa ili fundisho kweli nani atakusikiliza?
Wanasikiliza. Kwanza Mungu anaangalia moyo, hujui wewe.
Ndugu, lazima mtu aangalie usafi. Unaenda kumhubiria, lazima uangalie usafi. Kwa mfano mimi nikienda kwa mtu hapa nikamhubiria kwamba bwana, hebu twende kaangalie mashamba.
Ati Biblia. Kwani
Biblia inasema uwe kielelezo kwa kila kitu.
Sawa.
Sasa wewe kwanza vyakula vyako tu havina kielelezo. Ona mboga zilivyo na matege.
Matege wapi? Wafanyakazi hawa vibarua wanielewi, ndio maana nataka niwafukuze, alafu unaanza kusema eti napigisha nao kelele.
Njoo nikuonyeshe mimi ninavyoishi nao. Hawa watu wanafanya kazi kwako, lakini kwako hawawi na raha. Mimi kwangu utawaona.
Wala wapi?
Njooni. Njooni.
Ungejua nawalipa mshahara mkubwa kwa mwezi, alafu kazi hawafanyi sasa.
Sasa mimi kwangu wanaishi vizuri. Mmeshindaje watumishi wa Mungu?
Ah, tuko vizuri sana mama.
Mko vizuri?
Usiwasamelie vizuri hawa wabishi, viburi usiseme.
Tuko vizuri sana mama.
Mnaendeleaje jamani?
Ah, tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Nikasema tu lazima niwapeleke tu juisi hata kama tuwa baridi baridi hapa.
Tunashukuru sana.
Hata kama tuwa baridi baridi hapa.
Ubarikiwe sana.
Unawapa na juisi.
Ah, asante sana.
Asante sana mama.
Asante sana.
Mbarikiwe sana. Naona mboga imestawi eh?
Ah, asante sana mama.
Asante sana mama.
Naona mboga iko vizuri.
Ah, yuko vizuri sana mama.
Ah, iko vizuri sana mama.
Ah,
Eh.
Iko vizuri sana.
yuko vizuri kweli kweli.
Hongereni sana.
Asante
Nilikuwa
Ah, asante sana.
sana.
namleta huyu mama nimuonyeshe, nimwambie haya. Mimi hata nikimwambia mtu Mungu anaweza kulingana na kabustani kangu haka vile kanavyoonekana kamejaa, yani ukiangalia mamboga mboga sasa, ukiangalia vile yalivyo tu yalivyojaajaa.
Huyo mama mkali eh?
Wewe unajifunza nini dada? Yaani angalia kuanzia Biblia yako na bustani yako.
Kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali
Alafu njoo kwangu, sio kwa mbali. Acha
Yeye akifika ni kufoka tu mama.
najifunza kitu kidogo kidogo, najifunza kitu.
Ehe. Umesikia? Wanachangia.
Anasema
Yeye akifika ni kufoka tu, hata maelekezo hayapo, ni kufoka tu.
nyie wenyewe wasumbufu, wasumbufu wenyewe,
Hata juisi aleti.
Sasa kwa nini wakusumbue wewe? Alafu mimi washindwe kunisumbua bustani yangu? Hebu angalia, na kuhesabia vitalu. Na kuhesabia vitalu, umesikia?
yaani kwa mbali kidogo mmejitahidi.
Haya. Na kuhesabia vitalu hapa, nikwambia hiki kitalu cha ngapi? Cha kwanza. Yaani hiki ni kitalu cha kwanza ambacho bado hawajapalilia. Alafu hiki kitalu cha pili. Hiki kitalu cha pili. Haya, hiki cha tatu. Umesikia?
Naona.
Sio unaona, nataka ujifunze kauli mdomoni, usimdharau mtu kabla hajafa.
Naona.
Hiki cha tatu.
Wengine wanaudhi.
Hiki cha nne. Sasa pamoja na kwamba wanaudhi, angalia bustani yako ilivyo mbaya na hii cha nne. Hiki cha ngapi?
Nimesahau.
Hesabugi, sio umesahau.
Nimesahau.
Hiki cha tano. Haya, hiki cha sita. Umekiona kilivyo?
Vijana mmejitahidi kidogo.
Sio amejitahidi ndugu.
Ongezeni bidii. Ongezeni bidii bado, yani bado bado bado, ila mmejitahidi kwa mbali.
Hii. Yaani mdomo hauwezi kufanya kitu chochote. Mimi ningekusihi sana. Kwanza wewe ni mtu wa Mungu. Kama ni mtu wa Mungu, angalia mdomo sio kakutenga na Mungu, kwa sababu unaongea vitu ambavyo vya kumdharau mtu kabisa.
Mtu wa Mungu sana. Ye. Naomba.
Unaacha kumheshimu kwa sababu ya umaskini tu alionao. Unajifanya huko juu sana. Kila siku mpaka umekonda hivyo.
Sasa hawaelewi. Mimi natumia lugha laini, hawaelewi.
Sasa mimi
Lazima nitumie lugha kali kali wakiniona ni wawe.
Aya, unatumia wanatetemeka sasa. Angalia bustani yako, afu angalia mimi ya kwangu. Nacheka nao vizuri lakini bustani iangalie.
Mimi siwezi kucheka na vibarua.
Alafu ndio hiyo hata wafanyakazi wenu nyumbani wanashindwa hata kuishi kwa muda mrefu kwa sababu
Labda. Hata hivyo mimi siwezi kukaa na mfanyakazi muda mrefu.
Unatetemeka tukimwona tu mama, akiondoka tunafanya vile vile.
Unasema?
Ukiondoka ndio ukija tunatetemeka tukikuona kikimwili, ukitoka na sisi tunafanya yale tunayojua.
umesikia?
Ah. Kwa hiyo mmetegeshea, yaani mmesubiri tuje kwa huyu mama ndo mjifanye kunisemelea sasa.
Leo wamepata jeuri, yeah.
Alikusemea tunasema
Wanaongea wao, sio kwamba wanakusemelea. Aya, naotesha nyanya hizi, nimepanda kote huku, sina mahali pa kuziweka, nimewatika tu hizi nyanya.
Subiri kazi yangu.
Sasa dada, angalia matunda yangu pale. Ukiyaona matunda hapo juu,
Mmejitahidi kila katunda kamoja, sijui mtaniruhusu. Mmejitahidi kwa sababu mmejitahidi, yani kidogo mmejitahidi kama kameanza kuiva.
ukali wako ndio utakushibisha. Yameanza ndio. Ila mimi nikusihi sana.
Na maparachichi basi hata mawili mnipe.
Hivi hata mtoto wako afanya kazi.
Binti mimi nikiishi naye wiki, mwezi, ushuhuda kanisani, yani naenda kushuhudia kwamba awamu hii Mungu amenitendea muujiza.
Mungu dada, kweli unashindwa kuishi na mtu.
Wasumbufu, wachawi,
Alafu nyinyi mnapendaga sana kusema ehe, hilo neno ndo nilikuwa nasubiri sana hilo. We ndugu, wewe umefanikisha nini mpaka uanze kusema wachawi?
wavivu.
Tena hela zako unakuta nakulipa mume wako ndio unaenda kumlipa mfanyakazi. Wewe mwenyewe tu huna za kuzalisha.
Hata kama za kwangu, hata kama natakiwa ninyenyekee.
Eh? Mna kitu kama hicho, acha kudharau mtu.
Akiamka asubuhi afanye kazi zake, asugue kucha zangu, anifumue nywele, nikijisikia kujikuna mgongoni anikune, wanangu awapeleke shuleni kwa wakati, chai hivi kwa wakati, ndani mwe msafi.
Na umaskini huu, na umaskini. Alafu walokole nyie, mtu unayejiita umeokoka, jitahidi sana angalau kujionyesha kuwa umekubalika na Bwana.
Mimi nakuwa nimekaa nakula neno, nakula gombo. Kwa namna gani?
Kwa namna gani? Yaani we kila kitu kwako kiwe kielelezo. Yaani jaribu kiwe kielelezo, iwe Biblia iwe kielelezo, iwe daftari iwe kielelezo. Ona tenzi ndugu, utafikiri umeokota sijui wapi.
Mungu anaona moyo.
Mimi nimeacha tu tenzi zangu kule, lakini Biblia yangu safi, bustani yangu safi, yaani kila kitu kisafi. Lakini wewe hata ukiniambia nywele, hata nikiamua nifunue tu nywele zina hali mbaya.
Mungu anaona vya ndani. Kwanza mjanipa tunda, mjanipa na parachichi niondoke mimi niwahi kwenye huduma.
Uwe kielelezo.
Watu walisubiri kwenye maombi kanisani.
Haya bwana.
Nikawaombee. Parachichi mnipe, mnitumie parachichi hata moja au tunda moja.
Ndio utakula ukali wako. Wewe mnajifanya hawa watu siku ya siku watakuwa juu kuliko wewe.
Ila wa vijana wameniaibisha. Wameniaibisha mbele zako.
Sio wameniaibisha, wamekuaibisha. Na nashukuru Mungu. Mungu awabariki watumishi.
amen, amen mama.
Haya, mimi niende, lakini mtakuja kwangu. Kwangu ni mtakuja.
Na kwako tunahama.
Kwangu ni mtakuja baba, mtanikuta.
Watakuja kufanya nini?
Mtaondoka.
Haya.
Biblia inasema kwamba ukitenda wema ni akiba yako mwenyewe, maana Wema utakufanya ukumbukwe siku zote ama ukumbukwe mara nyingi, na ubaya pia utakufanya mtu akukumbuke siku zote na mara nyingi sana. Hivyo ukiangalia kwenye mazingira kama ya Habili na Kaini, hayo mazingira yao, kwa nini mmoja alikubalika mwingine alikataliwa? Alikubalika mwingine kwa sababu matendo ndiyo yaliyokuwa yanamsindikiza Habili. Matendo alitoa, hata utoe kitu kidogo. Ndio maana yule mwanamke mjane alitoa kitu kidogo, lakini alikuta vitu vizito vinamsindikiza. Nini? Matendo. Moyo wake wote umeambatana na Mungu, maisha yake yameambatana na Mungu, yani vile anavyoishi vimeambatana na Mungu, sio anaamini rohoni tu. Ndio maana ile sadaka yake ilipokelewa. Usije ukajua mtu akitoa milioni 10 ndio inapokelewa sana kwa Mungu, kumbe maisha yako pia yanatakiwa yasindikize hiyo sadaka yako. Lakini njoo kwa Kaini. Kaini yeye alikuja kutoa kamedhoofika na maisha yake ya hovyo mpaka haonekani. Sasa usiseme Kaini tu alikuwa Kaini alikuwa ametoa kitu kidogo sana, maisha yake yalikuwa ya hovyo sana. Kuna wakati Mungu anaheshimu hata kitu kidogo, lakini haheshimu unyonge wa mtu, yani kumfanya Mungu ni wa chini kuliko shetani. Kwa sababu unapoishi matendo mabaya unamsapoti shetani, kwamba shetani ana nguvu kuliko huyo Mungu. Na Mungu kaacha dunia inakwenda hivi, na wanasayansi unakuta sayansi inaongezeka, vifo vinaongezeka, viko hivi. Wakati ilitakiwa uvumbuzi ndio huo unakuwa mkubwa, watu wasife, ndo kwanza kabisa ndo kukimbizana kwa kufa kwingi. Nikwambie kitu, kwa wewe mfanya kazi ambaye unafanya kazi mahali popote, uliyeajiriwa mahali popote, jaribu kumfanyia mtu wema bila kujalisha ametoka kijiji gani, au amevaa yeboyebo ziko tofauti tofauti, au amevaa ndala ziko tofauti, au viatu tofauti tofauti, au unamuona kwa vile alivyo tu muonekano wake unamuona tofauti. Muhudumie mtu sawa na utu alionao, sio kwa sababu ana fedha. Siku ya siku huyo mtu maisha yakibadilika hata kuja kukusahau hata siku moja. Mimi leo niko hivi, simsahau mtu yeyote aliyesaidia maisha yangu toka chini. Mpaka kuna mama mmoja hivi alikuwa anapenda kusema njoo ule ndizi wakati mtoto. Njoo ule ndizi, ingaja hazijaungwa hazina nini, ni maskini wanatembea peku muda wote, familia yote. Lakini mpaka leo nakumbuka ule ukarimu wake tu, njoo ule ndizi. Na nawaza tu kabisa kwamba huyu mtu nimpelekee ka zawadi fulani. Na nilipeleka. Sasa wafanyakazi ni watofautisha hapo rushwa na kulipwa stahiki yako. Rushwa ni ile ambayo umetenda jambo baya alafu unaanza kumlipa mtu ili kuficha ule ubaya. Hiyo ni rushwa. Lakini kama huyo mtu ni mwema, yuko vizuri kabisa, na wewe usimame kwa wema ule ule alionao, alafu akikupa chochote, ile sio rushwa, kwa sababu anasapoti kwamba wewe unayesimamia wema uzidi kustawi sana. Sasa rushwa ni ile ambayo mtu katenda uovu alafu unapokea kikubwa ambacho kikubwa chenye laana, kisicho na maisha, kibaya, ni kitu cha hovyo kabisa. Unajidhoofisha kwa 50, kwa 50,000, unajidhoofisha kwa milioni 2, unajidhoofisha kwa bilioni kadhaa. Hujui kwamba wewe ni mkuu kuliko chochote. Utu wako na uthamani wako utaonekana pale unapotenda wema. Lakini ukishindwa kutenda wema, ukabaki na hali ya kila wakati unaangalia mfukoni kwa mtu, haufiki mbali. Na mnasema kwamba kizazi hiki chenyewe hiki, kizazi cha nyoka kinapenda hela hiki kizazi cha nyoka. Ndiyo, ni kizazi cha nyoka kinapenda hela. Lakini wewe usivunjike moyo unayetenda wema. Jaribu kutenda wema, utathaminika tu. Ni kwa muda utadharaulika, lakini utathaminika. Hii tumeiona kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Yeye amejaribu kuishi maisha ambayo washirika wake walikuja na hali za chini. Hakuchagua mtu. Siku zote hajawahi kuchagua mtu. Alimchukua, alipokea mtu yoyote yule, hata wa chini, ambayo haiamini kabisa kwamba kuna mtu kweli anaweza kabadilisha watu kwa staili kama hii. Tunaambia ndugu, mimi hapana. Mama, naomba nikununulie hichi nini, vile tu tulivyojaribu kuishi na watu. Tenda wema utavaa viatu. Ukitenda mabaya kila siku utakuwa na mapembe ndugu. Kila